Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rahma na amani mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wada'at imraati wamtana ahadu asdiqai min dukhuli manzili, alizaa mke wangu akajizuia mmoja wa marafiki zangu kuingia nyumbani kwangu. Hajjat anna almar'ata idha kanat nufasa la yahillu linsani an yakula min yadiha wa ya'tabiruha najasata badaniya faarju ifadati fi hadhihi alhaditha. Kwa hoja ya kwamba mwanamke atakapokuwa ni mwenye nifasi si halali kwa mtu yoyote kula kwa mkono wake, yaani kula naye anamzingatia kuwa ni najisi ya kiwiliwili. Kwa hiyo nataraji kunifidisha mimi katika tukio hili. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aje ajibu swali hilo Najma Adam kutoka pale Msalato. Fanya haraka kidogo kwa sababu tuko nje ya muda. Alizaa mke wangu akajizuilia mmoja wa marafiki au akajizuilia mmoja wa marafiki zangu kuingia nyumbani kwangu kwa hoja kwamba mwanamke atakapokuwa ni mwenye mkondo au ni mwenye nifasi, si halali kwa mtu yoyote kula kwa mkono wake, yaani si halali kulala naye. Anamzingatia kuwa ni najisi ya kiwiliwili, kwa hivyo nataraji kunifidisha mimi katika tukio hili. Hili ni swali na litajibiwa na Najma Adam. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulul wafa. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Aljawab: almar'atu la tanjusu bihaidhi wala nifas wala tahrumu muakalatuha wa mubasharatuha fima duna alfarji liannaha tukrahu mubasharatuha fima baina surrati warukbati faqat lima rawa Muslim an Anas radhiyallahu anhu anna alyahuda kanu idha hadat almar'atu minhum la yuakiluha faqala sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikah wala ta'thila litahrimi as-salat was-sawmi 'alayha athna al-haidhi ala muakalatiha fima a'addat biyadiha. Jawabu ni kwamba mwanamke hanajisiki kwa hedhi wala nifasi, wala si haramu kula naye na kuvaa naye katika isiyokuwa tupu, kwa kwamba mwanamke huyo ni makuruhu kuvaa naye kwa sehemu kati ya kitovu na goti tu, kwa hadithi aliyopokea Muslim kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu kwamba Mayahudi waliokuwa pindi akiingia hedhini mwanamke miongoni mwao hawali naye. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni kila kitu isipokuwa kujamii, wala hapana kuathiri kuharamishwa kuswali na kufunga juu ya mwanamke huyo katika ya hedhi juu ya kula naye kwa alichokiandaa kwa mkono wake. Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittabaa alhuda.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hilo ni jibu lililotoka kutokana na swali la kamilika sharti wala nguzo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi Ulil wafa. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, an-nikahu alladhi lam yastakmil shurut wal arkana batil. Jawabu ni kwamba ndoa ambayo hazijakamilika sharti na nguzo ndoa hiyo ni batil. Wa in taradha zawjan wa fuila dhalika inda alhakim, wajaporidhia mume na mke na likafanywa hilo mbele za hakimu. Wa min shurutihi ayakuna zawjan muslimain, na katika sharti za ndoa ni kuwa mume na mke ni Waislamu. Falau kana ahadu zawjain musliman wal akharu masihiyya falan nikah. Wa in qusibat waraqatun nikah, na lau alikuwa mmoja katika wanandoa ni Muislamu na mwingine ni Mnasara, hapana ndoa. Na ijapo ikaandikwa hati ya ndoa, bado hapana ndoa. Wa in i'taqada almuslimu anna nikaha almasihiyya yajuzu fahuwa kafirun bila shakka, na akiitakida akikubali Muislamu kwamba ndoa ya Mnasara na Muislamu inajuzu, basi yeye ni mwenye kukufuru pasi na shaka. Wa in radhiti almuslimatu bi an tunkiha min almasihiyyi fahiya kafiratun bila shaka, na akiridhia Muislamu mwanamke kuolewa na mume Mnasara, basi yeye ni mwenye kukufuru pasi na shaka. Hadha kulluhu yaka'u fi zamanina hadha zamani aljahl wa adami hurmati alislam, na haya yote inatokea zama zetu hizi, zama za ujahil na kukosekana heshima ya Uislamu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Wallahu waliyu tawfiq. Wasalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.